Manispaa ya Kahama tunatekeleza afua tatu za kudhibiti juu ya malaria. Afua ya kwanza ambayo tunaitekeleza katika manispaa ya Kahama ni usafi wa mazingira, environmental management. Katika afua hii tunahakikisha kwamba kila afisa afya katika eneo lake la kazi anakuwa anatekeleza afua hii kwa kusisitiza wananchi kufanya usafi katika maeneo yao. Tunajua mazalia mengi katika manispaa ya Kahama ni matairi ya gari, ukilinganisha na mikoa mingine kama Pwani huko tunasema vifuu vya nazi ndo mazalia mojawapo, lakini kwa kuwa Kahama ni matumizi mengi ni ya magari, matairi ya magari, kwa tunasisitiza kwamba maafisa afya wahakikishe kwamba hivyo vitu havipatikani katika mazingira yetu. Pia na ujenzi unaoendelea katika manispaa yetu. Tunajua kwa ujenzi ni chanzo mojawapo cha kuzalisha madimbwi au mabwawa ambayo yanaweza kusababisha kuwa na mazalia nini ya mbu. Kwa hiyo maafisa afya wanapita kila Jumamosi ya usafi. Vile vile mkuu wa wilaya ameendelea kusisitiza kila Jumamosi ya usafi wananchi wote wafanye usafi. Kwa hiyo ndio afua ya kwanza ambayo inatekelezwa na manispaa ya Kahama kupambana na ugonjwa wetu wa malaria. Afua nyingine ambayo tunatekeleza katika manispaa ya Kahama ni unyunyiziaji wa dawa. Unyunyiziaji wa dawa viwadudu katika mazalia ya mbu. Mazalia haya ya mbu yanapatikana kwenye madimbwi au mabwawa. Na haya mabwawa yanaweza kuwa ya muda mrefu au ya muda mfupi. Kwa hiyo mazalia yote haya tunahakikisha yanapuliziwa dawa. Dawa yetu iko katika aina mbili. Kuna dawa ya maji masafi na dawa ya maji machafu. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu tunajua sasa mbu wanatofautiana sehemu wanazozaliwa au yanapopatikana haya mazalia. Kwa hiyo dawa ya maji masafi inatumika katika mazalia au mabwawa ambayo yana maji safi. Kingine ambacho kinafanyika katika manispaa yetu ni ununuzi wa dawa. Tumeweza kununua dawa kupitia kiwanda chetu cha Kibaha Biotech. Tumeweza kununua lita 360 kwa mwaka wa fedha 23/24 kwa fedha zetu za ndani. Pia katika mwaka wa fedha 24/25 tumebahatika kupata mgao wa dawa kutoka wizarani ambapo tumepewa lita 3,000 sawa na madumu 150 ambayo atatuongeza kutusaidia au kutupushi katika hii vita ya kupambana na ugonjwa wa malaria katika mazalia haya. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Tunajua dawa yetu hii inafanya kazi kuua viruirui. Viruirui wa mbu, tunajua mbu anaanza kuwa hatua ya yai. Kitu cha kwanza mbu anaanza kuwa yai. Akitoka yai anakuwa kiruirui. Akitoka kiruirui anakuwa buu. Akitoka buu ndo anakuwa mbu mpevu. Kwa hiyo dawa yetu hii inapambana na hatua ya pili au stage ya pili ya mbu ambao ni kiruirui. Viruirui wamegawanyika katika stage kuu nne. Kwa hiyo wanakuwa katika stage zao. Stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu na stage ya nne. Hii dawa inatumika kama chakula cha hivi viruirui vya mbu. Kwa hiyo mbu akila kile kiruirui kikila ile dawa ndio kinakwenda kufa. Kwa hiyo lile zalia linakuwa limefanyaje? Limekufa na hilo eneo linakuwa salama. Hizi lita 360 gharama yake kila dumu ambalo la lita 20 linanunuliwa shilingi 240,000. Kwa hiyo tumetumia kama milioni 4,700,000. Milioni 4,700,000 kupata lita 360. Hiki ni kiwanda chetu ambacho kinazalisha hizi dawa hapa Tanzania.